Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Matiang'i, Munya na Kibicho miongoni mwa wengine leo hii wameweza kukumbwa na kipigo kikali kutokana na maagizo ya Rais William Ruto. Marufuku ya utawala wa tano wa kusafiri kimataifa kwa makatibu wakuu na makatibu wa baraza la mawaziri kutoka utawala wa nne imekuwa kikwazo kikubwa. Shughuli ya mpito bado inaendelea na hatua za usimamizi zimezuiwa wakati huu hadi Rais William Ruto atakapotoa idhini yake, kulingana na ripoti iliyotolewa na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua. Inasisitizwa kwamba hatua za mawaziri wakati wa mpito ni za usimamizi wa jumla na uwakili wa wizara kama inavyoendana na utamaduni wetu wa kikatiba unaokuwa unahusishwa na mabadiliko kutoka kwa utawala mmoja hadi mwingine, kulingana na sehemu ya ripoti. Nikirejelea taarifa zilizopakiwa mtandaoni na tovuti ya kenyans.co.ke, taarifa hizo zilisema hivi: Uhuru CSs and PSs suspended from traveling abroad unless approved by President Ruto. Kwa kuwa katibu mpya wa baraza la mawaziri na makatibu wakuu bado hawajatajwa na utawala wa Rais Ruto, viongozi hao wamehimizwa kuchelewesha kutunga sheria mpya, marekebisho au uteuzi katika wizara zao au mashirika ya serikali. Ruto ambaye sasa yuko Uingereza anatarajiwa kukamilisha na kutaja baraza lake la mawaziri baada ya kurejea Kenya kabla ya kuthibitishwa na bunge. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu maagizo yake Rais William Ruto? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.